Muhammad, Muhammad, Muhammad.
وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أهل النار والضلال برحمتك يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. Tukiendelea na sura yetu, Suratu Malaika au Suratu Fatir, kwa anwani ya mpangilio wa msahafu wake ni sura ya 35 ambayo imeteremka mji wa Maka, na tunaelewa sote kwamba sura zote ambazo zinateremka mji wa Maka zina lengo maalum. Lengo lake si jingine bali ni kuja kutangaza tauhid. Na tukisema tauhidi maana yake ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kitu kile. Tukakiri kwamba sisi ni waja tumeumbwa na anastahiki kufanyiwa ibada. Kwa hiyo baada ya kufahamu uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kuumba mbingu saba na ardhi saba, kujalia malaika wakawa ni wajumbe wenye mbawa idadi mbalimbali, mbili mbili, tatu tatu, nne nne na ziada ya hapo. Tukafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimfungulia mtu neema, basi hakuna kuweza kuizuia neema hiyo, na akisema amzuilie, hakuna kuweza kusema aifungue neema hiyo, kwani yeye Mwenyezi Mungu ndiye muweza na pia ni mwenye hikma katika mambo yake. Akawaita waja wake kwa jumla sawasawa Waislamu sawasawa makafiri, akawataka kwamba waikumbuke neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa, na kuwauliza, hivi mnafikiria kuna muumba asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu, halafu akawa anakupeni riziki na kila kile ambacho mnakihitajia? Basi yeye ni peke yake mwenye sifa hiyo, lakini mshangao wake kwenu kwamba mbona mnamfanyia hisani asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada hapo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kupitia yetu ya tano, ya ayuhan nas, enyi watu, udhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema Mwenyezi Mungu kwenu. Akasema, je, hal min khaliqin ghayru Allah, hivi kuna muumba asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Yarzuqukum minas samai wal ard, anayekuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini. La ilaha illa hu, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Fa anna tufakun, basi vipi mnamgeuka yeye, mnawafanyia hisani wale ambao hawastahiki kufanyiwa hisani hiyo.
Wa yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablik, na laiti wakukanusha Muhammad, elewa kwamba wamekanushwa mitume kabla yako. Lakini yote hayo, wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Mwenyezi Mungu mambo yenu yote yatarejeshwa. Ya ayuha nnas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyoweka kwenu ni haki na ni kweli, haibadiliki. Ni ahadi gani hiyo? Wafasirina wanatuambia inna wa'dahu lakum bil ba'thi wal jazaa haqqun thabitun la mahalata la khulfa fihi, hakika ahadi ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekeni kwenu kwamba cha kwanza mtakufa, halafu mtafufuliwa. Baada ya kufufuliwa huko muweze kulipwa yale ambayo yote mliyofanya katika maisha yenu ya kidunia. Hilo jambo halina kinyume, lipo tu. Mmoja Ibn Sirin alimwambia mwanafunzi wake, akamwambia, njoo mwanafunzi wangu, nina kadi ndogo tu nikusomee. Akamwambia, in kunta tashuku min almauti fala tanam, ikiwa unaogopa kufa basi wewe achana na usingizi. Kwa nini? Kwa sababu kule kulala kwako ndiyo kwa nini kufa kwako. Kwa ikiwa na hofu na mauti, basi wewe cha kwanza uwe ni mtu ambaye mkosefu wa usingizi, usilale. Kwani Mwenyezi Mungu pia anatuambia yeye ni yule ambaye anakufisheni katika nyakati za usiku ndani ya kulala kwenu. Na akasema vile vile, wa in kunta tashukku min alba'thi, na ikiwa unaogopa kufufuliwa, fala tantabih min naumik, usiamke kutoka katika usingizi wako, kwa sababu kulala ni kufa na kuamka ni kufanya nini? Kufufuliwa. Kuelewa kwamba hii hali ipo na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kile ambacho umekifanya katika maisha haya, hakuna maisha mengine. Sisi tuna mawasiliano sasa hivi, tunazungumza kwa lugha ambayo tunafahamiana. Waliofariki wana mawasiliano vile vile, wanazungumza kwa lugha wanayofahamiana. Walio matumboni wana vile vile wana mazungumzo, wanazungumza, wanafahamiana kwa lugha wanayotumia. Kuelewa tu kufa kwetu sio mwisho wa matatizo, bali kufa kwako ndio unaanza kufungua mlango wa matatizo na tiba yake hakuna tena, kwa sababu ukitaka pepo hapa ndiyo sehemu yake, na ukitaka moto hapa ndiyo sehemu yake. Kwa hiyo cheza cheza sana katika ulingo wa uhai huu, ukikutoka tu hakuna istighfar huko, ukikutoka hakuna msamaha tena. Msamaha wako uombe bado una maisha haya ambayo tunaonana sasa hivi. Mwenyezi Mungu anatumia ya ayuhan nas, enyi watu mtakavyokuwa Waislamu au makafiri, inna wa'da Allahi haqq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyokuwekeeni ni haki, haibatiliki. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasikuhadaeni maisha ya kidunia, huu hai wa kidunia usikuhadaeni. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala sikuhadaeni mukaachana na Mwenyezi Mungu mwenye kuhadaa. Kwa tuangalie kwa kina sana haya maisha ambayo tunaishi, maisha ya kizani sana. Ulivyo hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyokuhukumia. Una nguvu, una afya yako, unakufa na baki mgonjwa. Hapa lazima tukae, manake tupaangalie sana, wala usifikirie aliyefariki kwamba kakosa hatua manake au kakosa manake inasema kwamba kuna kitu kilisababishia akafa. La, hajakosa nyendo. Aliyefariki muda umefika.
Na wewe utaondoka, lakini cha kuondokea sijui utaondoka kupitia aina gani, una matendo gani ambayo umefanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata ikafika wakati akakuridhia. Kwa ni safari ambayo ngumu, na safari yenyewe haina mazoezi. Kwa sababu kama kuna mazoezi tungefanya mazoezi tukachungulia hera kidogo tufanye nini, tukatoka. Lakini ukifika una siri yako peke yako, kumhadithi mtu, wala shetani asituhadae, kwa sababu kuna watu wanalala katika usingizi wao anaota yuko peponi, hakuna kitu hichi. Kuna watu wanalala katika usingizi wao wanaota wako motoni, kitu hichi hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika jambo la moto na pepo, anatuambia haijapata kusikia sikio la mtu wala kuona jicho la mtu wala kutokeza katika fikra ya mwanadamu kwamba pepo ikoje na moto ukoje, kitu cha hakuna. Kwa utakachokiona katika usingizi wako kiko kinyume moja kwa moja, 100 kwa 100. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi watu nyinyi, eleweni kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyekuwekeeni ni kweli, haibatiliki. Kwanza katuwekea ahadi tuzaliwe, halafu tufe. Sasa hivi moja limeshapita kwetu, tumezaliwa, tunachokisubiri ni nini? Kufa tu, hakuna chingine. Kwa hiyo kushanya, iba, dhulumu, lakini elewa utakiacha tu, kwa sababu tunachokisubiri ni kitu kimoja. Wewe nenda mbio zako, lakini elewa ndani ya nafsi yako kwamba mimi sasa hivi mbio zangu nafukuzia nini? Mauti. Kama mvuvi unapanda chombo tu, jua nakufa. Kama ni dereva unapanda gari yako au baskeli yako chingine, jua nakufa. Kama ni mchuuzi unachukua susu lako unaenda wapi? Unapofukuzia si maisha, unafukuzia nini? Kifo. Hii ndio safari zetu ambazo tunazoenda kila siku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonya kabisa. Sasa katuletea hichi kitabu chetu kisome tukifahamu, alafu tukiweze kuzingatia na kuweza kukifuata. Akatwambia kwamba fala taghurrannakumul hayatud dunya, haya maisha ya kidunia yasikuhadaeni kabisa. Utakavyokuwa una uwezo, masikini, fukara, una afya, una afya, mgonjwa, manake usihadaike kabisa na maisha ya kidunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asikuhadaeni mkaachana na Mwenyezi Mungu mwenye kuhadaa. Inna shaitan, hakika ya shaitan, lakum, kwenu nyinyi wanadamu, aduwwun, ni adui. Kwa kama adui Mwenyezi Mungu hajatuachia tu akatwambia fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni awe ni adui. Shaitani gani? Unafikiria shaitani ambaye anatupandisha vichwani? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia shaitani anapita katika mwili wenu sehemu za mapito ya damu. Umekula, umekunywa, halafu umepata matamanio ya kumwasi Mwenyezi Mungu, huyu shetani anafanya nini? Anakuzaini. Usifikirie kwamba shetani umuone tena aanze kuogopa na kwenda mbio. La, huyu si alimzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shetani alimzungumza Mwenyezi Mungu yule ambaye wewe anakuhadaa, anakutoa katika mwongozo wa maisha yako ya kiakhira, anakupeleka katika mwongozo wa kishetani wa kuweza kuingiza katika moto wa jahannam. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika ya shetani kwenu ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni hivyo hivyo awe adui, msimgeuze. Kwa nini awe adui kwenu? Kazi yake nini? Innama yad'u hizba, analiita kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili liwe katika watu wa motoni. Kwa shetani kazi yake anawaita wale watu wake wote waingie katika moto wa jahannam. Innama yad'u hizba, hakika si jambo jingine, analiita kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili liwe katika watu wa moto wa jahannam. Alladhina kafaru, wale waliomkataa Mwenyezi Mungu, waliokanusha aya zake, lahum adhabun shadid, watathibitikiwa na adhabu inayoumiza. Walladhina kafaru, Alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, lahum adhabun shadid, watakuwa nayo wao adhabu yenye kuumiza siku ya Kiyama. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale walioamini na wakafanya matendo mema, maana yake hakubakia tu katika imani ya midomo yao, walifuatishia vitendo vizuri. Basi Mwenyezi Mungu anatuambia lahum maghfira, watapata wao msamaha Mola wao, wa ajrun kabir, na ujira uliokuwa mkubwa. Na ukisikia mtu kalipa ujira, huwa sio adhabu. Adhabu si ujira. Maana ukisikia unalipa ujira mzuri, moja kwa moja hayo ni mazuri tu. Walladhina amanu, na wale walioamini, waamilu salihat, na wakafanya matendo mazuri, wakufunga wakafunga, madhulma wakaacha, wakaishi vizuri na majirani wao, wakatoa zaka zao, wakaenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakadumisha swala zao. Hawa basi Mwenyezi Mungu anatuambia cha kwanza tu, lahum maghfira, watapata wao msamaha kutoka kwa Mola wao, wa ajrun kabir, na ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Afaman zayyina lahu suu amali, basi je yule ambaye aliyepambiwa ubaya wa matendo yake, faraahu hasana, yeye akaona mazuri. Manake wewe unafanya matendo mabaya, lakini shetani akakugeuzia ukaona ule ubaya unaofanya ndio nini? Ndiyo mazuri. Afaman zuyina lahu suu amali, basi je yule ambaye amepambiwa na shetani matendo yake mabaya, faraahu hasana, mpaka kafika wakati akayaona ni mazuri. Je, huyu anakuwaje hali yake? Fa inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, yudhillu man yasha, humwachia kupotea amtakaye, wa yahdi man yasha, na humuongoa amtakaye. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, basi usiangamize nafsi yako kwa kuwasikitikia watu hawa. Haya maneno anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, basi usiangamize nafsi yako kwao kwa majuto, ukaona kwamba wanafanya mambo machafu, lakini wao hawaoni machafu, ndio wanaona mazuri. Na hivi ndivyo tulivyo umma sisi, na tumejipa nembo kwamba umma wa mwisho. Manake ikiwa umma wa mwisho ndio umma wa mwisho, kwa sababu mtume wetu ni wa mwisho, lakini sio kwamba umma wa mwisho tena tukafanya machafu alafu tukasingizia umma wa nini? Umma wa mwisho. La, hapana mahusiano kabisa umma wa mwisho na machafu. Machafu tunayajua na mazuri tunayajua. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona watu kama hawa wanafanya maovu, basi alikuwa na masikitiko makubwa. Mwenyezi Mungu akamwambia, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, basi usiipeleke nafsi yako katika maangamio. Kwa nini? Kwa sababu ya majuto, ukawasikitikia. Inna Allaha alimun bima yasnaun, hakika ya Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi kwa yote ambayo munayo yafanya, anayajua. Baada ya kuyajua matosha? La, baada ya kuyajua atakulipeni. Kwa tuangalie jamii jinsi ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia itafika wakati watu watazama katika maasi mpaka kila kundi la watu 1000 atakuwa mwema ni mmoja tu. Huu ndio hali ambayo imefikia sasa hivi. Maana yake sasa hivi asija akatokea kijana akasema naenda kuposa, hiyo harusi yakate ikifanyika ikimaliza, maana yake mbingu saba zote zinamlani. Yaani haya ni mashakili ambayo tuliokuwa tunayo Waislamu, mashehe, maana yake misikitini watu hawatoki. Lakini tatizo nini? Mtihani kwa kweli. Yanafanywa wapi? Mitaani mwetu. Na sote la ilaha illallah, kinachotudhuru nini? Hatukifahamu.
Kutokumjali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maanake sisi hatuna adabu hata kuvalia nguo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna heshima maana kumheshimu Mwenyezi Mungu. Yeye kasema msifanye hivi, lakini wewe ndo tayari unafanya, unachukua kamba kusema mimi nitafanya, manake fanya unavyoweza. Ni maneno na vitendo vya kafiri, kwa sababu makafiri walikuwa wakiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo msifanye. Basi Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba saala sailun bi'adhabin waqi, wanasema tunafanya, hebu sisi kama kuna adhabu niambie ije. Kuna kafiri mmoja akamwambia mimi nitafanya, kama kuna Mungu kweli atakatesa, atakayetesa basi nalete mvua ya mawe tufe. Haya ndiyo matendo ambayo tunafanya sisi sasa hivi umati Muhammad. Kwa mitaani mmekufa sana. Sasa hivi haki ndiyo batil na batil ndiyo haki. Ukisikia mtaa una harusi 10, 9 na nusu zina tupu. Tunaelekea wapi? Maana kinalokuja sasa hivi tusimlaumu mtu, tulaumu nafsi zetu. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia itafika wakati anayepanda katika mimbar ima chakula chake ni haramu, kanusurika na chakula, mavazi yake haramu, kanusurika na mavazi, basi malazi yake ni haramu. Manake kama kanusurika yeye kufanya ile haramu, ghudhiya bil haram, vile vile atalishwa nguvu kwa nguvu. Halafu anahutubia watu hawa, wanahutubia wote mfano kama yeye, anna yustajabu lahu. Unafikiria wakati huo dua yao itafika wapi? Haipokelewi. Na ndio ndipo unakutia mtu anaomba dua mpaka anataka kukufuru, hakuna kinachokuwa. Kwa sababu jiangalie wewe unaomba dua, ulimi wako ukoje? Mazingira yako yakoje? Umenusurika wewe, mwanao, mkeo, jirani wako, ndugu yako? Maana yake ni mazingira ambayo magumu sana. Kwa tuelewe tu, sio kwamba yeye anafanya ukafikiri unanusurika nawe, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia lu'ina nani? Israeli. Wamelaaniwa hawa min lisani, kwa sababu tu walikuwa wana tabia moja, kanu la yatanahauna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani mabaya ambayo wanayafanya. Kwa bani Israeli Mwenyezi Mungu ameweka katika laana. Kwa na sisi sasa hivi tu katika mfumo kama huu, watu hawana haya, bora wanyama wana haya kuliko wanadamu. Hasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, afaman zuyina lahu su'u amali faraahu hasana, hivi je, unamwonaje yule ambaye matendo yake yamepambiwa mabaya akayaona mazuri? Au maana yake akafika kufanya ile matendo mpaka akayaona mazuri. Fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, aka Mwenyezi Mungu humwachia kupotea amtakaye na akampa uongofu amtakaye. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, basi usiingize nafsi yako katika majuto. Inna Allaha alimun bima yasnaun, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi kwa yale ambayo mnafanya. Wallahu alladhi, na Mwenyezi Mungu yeye ni yule ambaye arsala riyah, aliyezituma pepo. Manake pepo huu, pepo ambao unakuja, yeye ndio ambaye kasema upepo huu nenda pale fulani. Fatuthiru sahaban, ukaweza kuyasukuma au kuyachawanya mawingu. Fasuqnahu ila baladin mayit, mawingu hayo tukayapeleka tukayaendesha mpaka katika mji ambao umefariki. Tunasema kuna nchi na kaskazi, nasema hivyo kiangazi, manake kiangazi kinakuja mpaka miti yote inafanya nini? Inakauka, isipokuwa Mungu tu alitaka ibakie. Alafu Mwenyezi Mungu anautuma upepo, anamwambia upepo nenda yapeleke mawingu mtaa fulani umekufa. Wakasema kwamba suqna fasuqnahu ila baladin mayyit, tunayapeleka katika mji ambao umeshafariki. Fa ahyaina bihi al-ardha ba'da mautiha, mawingu yanatua hapo yananyesha mvua, halafu Mwenyezi Mungu anasema tunahuisha ardhi hiyo baada ya kufa kwake ardhi hiyo. Msiwe na wasiwasi, kadhalika an-nushur, na nyinyi mnaoletewa hiyo mvua ndivyo hivyo mtakavyofufuliwa. Kwa nasema tena, kufa kupo na matendo tunayoyafanya yatalipwa. Jiandae mwenyewe, we mwenyewe ndio tayari utajiwekea Akiba yako kwamba mimi ndiye au si, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alhalalu bayyinun wal haramu bayyin, halali imeshaikwa wazi, hii inajulikana, na haramu imeshaikwa wazi, inafanya nini? Inajulikana. Atakayezembea zembea kushogea tu katika haramu, basi huyo anaambiwa moja kwa moja bwana, kaingia moja kwa moja. Ndipo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufanishia, akatuambia ni sawa sawa anamchunga mnyama, anamfunga sehemu ya watu, halafu anamkisia nini? Anamkisia kamba. Hapa huyu bwana hafiki. Kumbe hafiki kwa mdomo, lakini akizunguka kwa huku anatimbuga mhogo wa watu. Karai yar'a haula alhima, kama mchungaji aliyochunga pembezoni mwa shamba la watu. Pata hofiwa mara nyingi mnyama ule ataingia katika shamba la watu baharibu. Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wallahu alladhi arsala ar-riyah, na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ametuma upepo, fatuthiru sahaban, ukayachawanya mawingu, fasaqnahu ila baladin mayit, na tukapeleka katika mji ambao umefariki, umeshakauka mimea yake. Wa ahyaina bihi al-ardha ba'da mautiha, na mji huu tukauhuisha baada ya kufa kwake. Mfano kama huu, angalieni, kadhalika an-nushur, basi hivyo ndivyo mtakapofufuliwa. Mwenyezi Mungu akatwambia, man kana yuridu al-izza, yoyote anayetaka cheo, anayetaka utukufu, falillahi al-izzatu jami'an, kwa Mwenyezi Mungu ndiyo kuna utukufu wote. Ukitaka utukufu wa dunia mjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka utukufu wa akhira basi mjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kutia vyeo vya kidunia ni kudhalilishana tu. Leo nakuwa mheshimiwa, ima bwana waziri, lakini kesho ukiacha kazi unahangaishwa na kuruta polisi ambaye hana hata ile ndio nimeleta nini, ndio focus kitu gani. Anasimamisha gari lako, anakuambia mpaka sasa road gani imeharibika, haya ingia ndani kule. Mimi waziri wakati gani? Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia ukitaka cheo ukipata kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu ndio kuna hali zote, si chengine. Akatwambia ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake Mwenyezi Mungu linapanda neno zuri tu. Maneno mazuri ndio anayapokea, mabaya anakuwekea wewe akiba. Wal amalu salihu yarfa'u, na matendo mazuri ndio anayapandisha yanakuwa matukufu. Walladhina yamkuruna sayiat, na wale ambao wanafanya vitimbi wa maovu, lahum adhabun shadid, watathibitikiwa na adhabu yenye kuumiza siku ya Kiyama. Wa makru ulaika huwa yabur, na vitendo vya watu hao vitakuwa ni vyenye kuangamia, ni bure tu, manake itakuwa ni batil kabisa. Man kana yuridu al-izza, basi yoyote mwenye kutaka cheo, fa innal izzata lillahi jamia, hakika cheo kwa Mwenyezi Mungu ndio kinapatikana chote kabisa. Kwa ukitaka matukufu muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake Mwenyezi Mungu linapanda neno jema. Nini? Dua, kusoma Qur'ani, kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa tasbihi na kumtukuza, kumsalia sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo maneno mazuri yanayopanda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ya kukaa kutwa huna sala, huna funga, huna chochote, manake wewe upo tu, ni mwanadamu ambaye wewe na mnyama tofauti yenu, yeye ana miguu minne, wewe una miwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, yaakulu, hawa wanakula, wayatamattau, na wanastarehe, kama yaakulu al-an'am, kula kwao sawa sawa na wanavyokula wanyama, lakini wanaru mathwal lahum, moto wa jahannam ndio fukio lao siku ya Kiyama. Kwa hiyo utukufu wa mwanadamu, akili ya mwanadamu aelekee kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu karidhia.
Na ukimwona mwenzako hajaenda huko, basi mnusuru ndugu yako, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia unsuru akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako, ima akachukua bendera ya kumdhulumu mtu au yeye anataka kudhulumiwa. Basi masahaba akamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi huyu mwenye kudhulumiwa vipi atanusuriwa? Naam, kunusuriwa kwake manake ni kuzuiliwa yale mabaya asifanye nini, asiweze kuyafanya. Kwa na tabia hiyo ya kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Man kana yuridu al-izzata fa inna al-izzata lillahi jami'a. Man kana yuridu al-izza, yoyote mwenye kutaka utukufu, falillahi al-izzatu jami'a, basi kwa Mwenyezi Mungu ndio kuna matukufu yote. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake Mwenyezi Mungu linapanda neno zuri. Wal amalu salihu yarfa'u, na matendo mazuri anayakubali Mwenyezi Mungu na kuwathibitisha. Inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu yeye ni mzuri, hakubali isipokuwa alikuwa mazuri. Walladhina yamkuruna sayiat, basi wale ambao wanajifanyia vitimbi vibaya kabisa, lahum adhabun shadid, watathibitikiwa wao na adhabu yenye kuumiza. Wa makru ulaik, na vitimbi viovu watu hao, basi huwa yabur, vitakuwa ni batili vyenye kuangamia na hivyo kuwa havina faida yote. Mwenyezi Mungu inshallah atuonyeshe haki tuifuate, na atuonyeshe batili tuiache, tuingizie mapenzi ya kupenda Uislamu na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajalie tuwe raia wema, atupe viongozi wenye kupenda dini na kuwapenda wanadini na kuwa huruma na waja wao wa raia wao. Na Mwenyezi Mungu atupe mvua yenye kheri na sisi yenye baraka, atupe ndoa zenye kheri, atuondoshee zina na liwafi na mambo machafu yote, na atuingize katika bendera ya Muhammad ambayo nasema kwamba ambayo nembo yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waffaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, Muhammad, Muhammad.